Kwa mujibu wa ratiba, na zoezi limekwenda kwa mafanikio makubwa. Lakini kubwa, kwa nini zoezi limekwenda kwa mafanikio makubwa? Nilitaka niseme leo kwamba kuna mambo makubwa manne yaliyochangia zoezi limekwenda vizuri kabisa. La kwanza ni tushukuru kwa sababu sisi halmashauri ya Kasulu DC tulikwenda kwenye zoezi hili na kwenye uchaguzi huu tukizingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutumia 4R zake kama mara zote akiwa anatueleza. Kwa kupitia misingi hiyo katika shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini na zoezi hili la uandikishaji, tulishirikiana viongozi wote wa chama na serikali, vyama vyote vya siasa, kianzia Chama cha Mapinduzi, Chadema, ACT na vyama vingine 19 vilishiriki katika kuhakikisha tunashirikiana kwenye eneo hili na bado tunaendelea kushirikiana nao. Lakini pia tulishirikisha makundi ya kidini na wazee wetu maarufu na vijana, vikundi vya sanaa, kila aina ya watu tuliwashirikisha. Kwa hiyo, lakini swala la pili ambalo limetufanya tumefanya vizuri kimsingi ni swala la miongozo tuliopewa na viongozi wetu wa mkoa, tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, mzee wetu Andengenye. Amekuwa mstari wa mbele mara kwa mara akitufuatilia, akitupa miongozo mizuri, akitusimamia kushirikiana na viongozi wa dini, vyama vya siasa kuhakikisha tunaendesha zoezi hili vizuri. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kakaangu Mwakisu, naye amekuwa mstari wa mbele kutuunganisha sisi wilayani na taasisi zote. Tumekuwa chama nani kitu kimoja na vyama vya siasa, lakini tumekuwa na jamii zote kama mlivyoona kwenye makongamano tulivyoshirikisha wananchi, naye alikuwa mstari wa mbele. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa DC Kasulu. Lakini pia tunawashukuru vyama vya siasa wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi, tumeshirikiana nao vizuri sana, Chadema, ACT, wote tumeshirikiana vizuri, na bila kumsahau Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Kasulu, naye ameshiriki vizuri zoezi hili kwenye hamasa, kwenye uzinduzi kwenye ngazi ya wilaya. Lakini tumewashirikisha na waheshimiwa madiwani wote, tuliwapa jukumu la kuhakikisha madiwani wanakuwa ndio pioneer kwenye kata zao, kuhamasisha na kuongoza watu katika swala la kuandikisha kwenye. Lakini zaidi, ndugu zangu, zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumpe pongezi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaongoza serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, kwa sababu wao wametengeneza miongozo, kanuni na wameuratibu uchaguzi kwa kiasi kizuri kweli kweli, mpaka mnavyoona unakwenda vizuri, wote ni mashahidi. Uchaguzi huu umeratibiwa kwa kupangwa vizuri, hiyo moja. Lakini pili, uchaguzi huo kila vifaa vya uchaguzi tulivipata kwa wakati na vingine hata kabla ya wakati. Kwa hiyo ilitufanya sisi maandalizi yetu ya zoezi la uandikishaji, lakini na uchaguzi mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri. Lakini zaidi, mara nyingi changamoto imekuwa fedha kwenye mambo ya uchaguzi. Serikali ya awamu ya sita na kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mchengerwa tulipata fedha za kutosha kadri tulivyo.